Karibu katika tafakari yetu ya siku kwa siku hii ya leo. Na leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe 29 mwezi wa 6, juma la 12 mwaka B wa Kanisa. Mama Kanisa anatupatia sherehe ya watakatifu Petro na Paulo ambao ni mitume. Neno la Mungu ambalo linatuongoza katika siku hii ya leo linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 13 hadi ya 19. Mpendwa mtazamaji, kila mmoja wetu ni wa thamani sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Na huo ndio ujumbe ambao napenda kukuachia siku ya leo. Wewe una thamani sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi nina thamani mbele ya Mwenyezi Mungu, na yule ana thamani mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hivyo kila mmoja wetu ajione yeye ni wa pekee sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo anakwenda kuwauliza wanafunzi wake baada ya kukaa nao kwa muda mrefu, baada ya kutenda mambo mengi, anawauliza, hivi watu wananena mimi ni nani? Na hivi anataka kujua, je, wameshamwelewa au bado? Na ndipo kila mmoja anatoa jibu lake. Lakini Petro anakuja anasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jibu hilo la Petro, Kristo anamgeukia na kumwambia, jibu hilo halijatoka katika akili yako, halijatoka katika mwili na damu ambavyo unavyo, bali ni Roho wa Mungu amekuangazia mambo haya. Na kisha anamwambia, wewe ndiwe Petro, wewe ndiwe mwamba, na juu yako nitalijenga kanisa langu. Na kisha anamkabidhi mamlaka, anamkabidhi funguo. Chochote atakachokifungua duniani kitakuwa kimefunguliwa mbinguni, na chochote atakachokifunga duniani kitakuwa kimefungwa pia mbinguni. Lakini mpendwa mtazamaji, tuone namna hii ya ajabu namna hii. Petro ambaye amemkana Kristo mara tatu na kusema simjui mtu huyu, leo anakabidhiwa jukumu kubwa namna hii. Petro ambaye ni mvuvi, ni mtu wa kawaida, sio msomi, hana elimu kubwa, ni wa kawaida sana katika maisha, lakini ona anakabidhiwa jukumu kubwa namna hii. Kana kwamba itoshi, Petro huyu huyu ndiye aliyekuwa anataka kumpigania Bwana wetu Yesu Kristo kwa kutumia upanga. Tunakumbuka wakati wamekwenda wanataka kumkamata Bwana wetu Yesu Kristo pale bustanini, Petro ndiye anachukua upanga wake na kukata sikio la yule kijakazi na yule mtumishi wa kuhani mkuu. Lakini Kristo anamwambia, rudisha upanga wako alani, na kuchukua sikio analirudisha kwa yule mtu ambaye amepata hiyo dhahama. Ni huyu Petro leo hii anakuja kusifiwa na kukabidhiwa majukumu makubwa namna hii. Katika hali ya kawaida mwingine angeona ni kitu kigumu sana kwa Petro kukabidhiwa majukumu haya makubwa, lakini Kristo kwa sababu alishamtambua, alishamchagua, anamkabidhi jukumu hili kubwa kabisa la kulinda kanisa, la kuchunga kondoo, la kutunza wale wote ambao wanamfuata Kristo. Siku ya leo ninakualika usijidharau katika maisha yako. Mungu anakuhitaji, Mungu anakutumia. Haijalishi upo katika hali gani, lakini Mungu bado ana mpango na wewe. Na hata Paulo, yeye ambaye alikuwa ni mtesaji wa Wakristo, amefanya mambo mengi kuangamiza Wakristo, ghafla anabadilika, anaongoka na kuwa mtume wa mataifa. Na mpaka leo tuna utajiri wa nyaraka zake nyingi ambazo zinatusaidia katika maisha yetu. Lakini katika hali ya kawaida hakuna ambaye angeweza kufikiria kwamba Paulo anaweza akatumika kama chombo kiteule cha Mwenyezi Mungu. Na hivi Mungu ana mpango na kila mmoja. Mungu anataka kumtumia kila mmoja katika kazi yake. Kila mmoja ana thamani. Wewe una thamani na mimi nina thamani. Tuthaminiane sisi wenyewe, tuombeane ili mwisho wa siku kila mmoja atekeleze wajibu wake. Kwa maombezi ya watakatifu Petro na Paulo, tuendelee kuombeana ili kila mmoja atimize wajibu wake, akiishi maisha yanayempendeza Mwenyezi Mungu na watu wake kila siku inapoitwa leo. Tumsifu Yesu Kristo.